Tukisonga mbele ni kuwa kwa sasa mtazamaji, wa kaimu waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i ambaye pia ni wakili, ambaye pia wakati huo huo ni waziri wa elimu, amekutana na washikadau wa sekta ya elimu katika eneo la KICD ama taasisi ya kuunda mitaala hapa nchini. Na sasa tunaungana naye Shadrack Miti atupashe mengi zaidi kuhusiana na mambo ambayo ameweza kutokea katika maeneo hayo. Miti, uwanja ni wako kwa sasa.
Naam, Nick, ni kwamba hapa tulipo ni yapata dakika 30 ama 45 zilizopita, waziri wa elimu Fred Matiang'i alikuwa hapa kwenye taasisi ya kuunda na kuzalisha mitaala ya elimu nchini alipokuwa akizindua mamlaka mapya kuhusu mfumo wa kuidhinisha na kuainisha hitimu katika hasa hitimu zile za vyuo anuwai nchini, na lengo lake kuu ilikuwa kabisa kuangazia suala la hitimu za stashahada ama diploma ukipenda. Na kwa mujibu wa Waziri Matiang'i na wadau wengine wa elimu waliokuwepo hapa ni kwamba hatua hiyo ya serikali imetokana na vilio ambavyo vimekuwepo na watu wengi ambao ama wanafunzi na vilevile wasomi wengi ambao wamekuwa wakihitimu kutoka kwa vyuo vingi nchini wakiwa na stashahada ama diploma, lakini stashahada hizo zinaishia kutokuwa na maana ama dhamani yote. Na kwa hivyo kile ambacho kimekuwa kikifanyika hapa hivi katika kuizindua mamlaka hiyo ambayo itakuwa ikisimamia mwongozo na vilevile utaratibu utakaozingatiwa katika utoaji wa stashahada ambazo zitakubalika na kuidhinishwa na kuainishwa kikamilifu, ili popote mtu atakayekuwa amehitimu toka taasisi yoyote, popote pale, iwe ni katika chuo anuwai cha taifa ama chuo anuwai chochote ambacho kipo katika maeneo yote ile ya taifa, ni lazima stashahada hizo ziweze kuingiana na kubalika, ili kwamba utakapofuatiwa mchakato, kwa mfano mtu kujiunga na chuo kikuu akizingatia ama akitumia hiyo stashahada ambayo ilipokea kutoka kwa chuo anuwai, ni lazima stashahada hiyo ikubalike. Na namna ilivyokuwa hapo awali, kumbuka Nick, miaka ya awali ilikuwa kwamba iwapo mtu alikuwa alifaulu kwenda katika chuo anaye akajifunza na akapata masomo fulani, na ilikuwa kwamba ukifika wakati wa kujiunga na chuo kikuu basi ungepewa ungeruhusiwa kujiunga na chuo kikuu, sio kwa msingi ama kwa kuzingatia ya zile hitimu za kidato cha nne, lakini ungezingatiwa ama ungepewa fursa ya kujiunga na chuo kikuu kwa mujibu wa zile hitimu ulizozipata katika stashahada yako. Na kwa hivyo haya ndio baadhi ya mambo ambayo yamekuwa ikifanyika hapa katika hafla hiyo ambayo ilishuhudiwa kuzindua kwa mamlaka hiyo ya taifa kuhusu hitimu na vilevile mwongozo wa kutoa hitimu hizo. Kwako Nick.